Katika uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la kudumu uliofanyika hapa mkoani Kigoma, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizindua daftari hilo amewasa wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uboreshaji wa kujiandikisha kwenye daftari hilo la mpiga kura.
Kigoma oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nataka nimshukuru Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na wajumbe wake wote kwa kukamilisha vizuri maandalizi haya muhimu ambayo leo yanatukutanisha hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Niendelee kupongeza wananchi wa mkoa wa Kigoma, mmejitokeza kwa wingi kabisa mkiongozwa na kiongozi wetu mkuu wetu wa mkoa kuja kushuhudia tukio hili la uzinduzi huu. Ushiriki wenu na ushirikiano wenu katika maandalizi hakika mmeifanya siku ya leo kuwa siku bora kabisa. Jipigieni makofi wana Kigoma wote. Maandalizi haya ya uzinduzi ndio mwanzo wa kuanza kuhamasisha wananchi kushiriki katika zoezi muhimu la kujiandikisha, lakini kwenda kupiga kura, ikiwa ndio mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wana Kigoma, viongozi wote mlioko hapa wa vyama vya siasa, kutoka tume yenyewe, mimi nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi hawa wanawatakia kila laheri wana Kigoma na Watanzania wote, wanawatakia kila laheri tume yetu ya uchaguzi kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi hili muhimu. Lakini viongozi hawa wamenituma nitoe rai kwenu Watanzania kuthamini zoezi hili na kujitokeza kwa wingi kuanzia siku ya leo baada ya uzinduzi wangu hapa, ili uende kuboresha taarifa yako na pia uanze kuhamasisha Watanzania wengine kwenda kuboresha taarifa, kujiandikisha upya na kubadilisha vituo pale ambapo inabidi. Viongozi hawa watatu wana imani kubwa na Watanzania kwamba zoezi hili tutalitekeleza kwa pamoja na kwa weledi na hasa kwa uzalendo tulionao wa Tanzania kwa taifa letu. Ndugu wananchi, kama ambavyo mnafahamu, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo litaanza leo ni muhimu sana kwetu katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuendeshwa kwa misingi ya kidemokrasia. Zoezi hili lina lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wote wenye sifa wanapata na kutumia haki yao ya kikatiba. Lakini vile vile umuhimu wa zoezi hili unatokana na ukweli kwamba hii ni hatua muhimu ya maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao utafanyika mwaka 2025 hapa nchini. Lakini pia kutokana na uwepo wa kundi kubwa la wananchi waliopata sifa ya kiumri tangu uchaguzi uliopita, zoezi hili ni muhimu kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura wapya. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022, inakadiriwa kuwa jumla ya wapiga kura wapya 5,586,433 wataandikishwa. Hawa ni wale waliotimiza umri wa miaka 18 katika kipindi cha kuanzia mwaka 2020 baada ya uchaguzi mkuu uliopita na ambao watatimiza umri huo ifikapo tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ndugu wananchi, maboresho ya daftari la mpiga kura, mbali ya kuandikisha wapiga kura wapya, hii ni fursa muhimu kwa wapiga kura ambao kwa sababu moja au nyingine kadi zao za mpiga kura zimepotea au kuharibika au wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine la uchaguzi, na wanatakiwa sasa kufika kwenye vituo na kujiandikisha upya kuwa wapiga kura ili kuboresha taarifa zao na kupatiwa kadi mpya itakayowezesha kupiga kura.
Ndugu wananchi, kwa mujibu wa taarifa za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, inakadiriwa kuwa wapiga kura wapya, wapiga kura milioni 4,369,531 watakwenda kuboresha taarifa zao. Idadi hii si ndogo kwenye zoezi la kupiga kura, na hivyo nitoe rai kwa kila mpiga kura aliyeandikishwa mwenye uhitaji wa kuboresha taarifa, iwe kwa kurekebisha taarifa au kuhama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda jingine, asisite kufika katika kituo cha kuandikisha. Tume imejipanga ili kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa popote walipo mpaka vitongojini.
Kwa upande wake Tobias Andengenye ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma akitoa taarifa ambapo amesema kuwa
Kwani tayari wamekwisha kupewa elimu ya kutosha kupitia vyombo vya habari, lakini pia kupitia mikutano mbalimbali. Kupitia kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba utufikishie salamu na shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amekuwa nyota ya matumaini mema kwetu sisi watu wa Kigoma kwa kutuletea fedha nyingi za kutekeleza miradi mbalimbali yenye lengo la kuufanya mkoa wetu wa Kigoma kuwa kitovu cha uchumi na biashara kwenye ukanda huu wa Magharibi. Kazi kubwa inayofanywa na serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu imechochea kwa kiwango kikubwa ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Na kwa muktadha wa zoezi hili, wananchi wa Kigoma wapo tayari kushiriki kujiandikisha ili baada ya zoezi hili waweze kuwa na haki na kuitumia fursa vizuri ya kuchagua viongozi bora watakaoendana na kasi na nia ya serikali ya awamu ya sita ya kufanya mkoa wetu kugeuka kuwa kitovu cha uchumi na biashara.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.